Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni. Karibuni kwenye kipindi maalum ambacho leo mdahalo wa kuzungumzia umuhimu wa mtandao wa 4G katika kuchochea maendeleo Zanzibar. Pamoja nami leo hapa studio tupo na mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Mzee Suleiman Mndewa. Pia vile vile niko na mfanyabiashara mjasiriamali Bi Zuena Ali Manju Doux, ndio jina lake la umaarufu, na tuko na Mohamed Khamis Mussa almaarufu huyu kwa jina la Baucha, yeye ni mkuu wa Zantel hapa Zanzibar. Nia na madhumuni ni kwa watazamaji wetu wafahamu ni nini umuhimu wa 4G, ni nini maana ya mtandao wa 4G, unaleta chachu gani katika maendeleo ya nchi yetu. Basi ili nisichukue muda mrefu sana, nia nyingine pia ya pili, tunataka kuzindua kampeni maalum kwa ajili ya watumiaji wa Zantel na wananchi wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa kuanza, naomba nianze kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa Zantel Zanzibar, Bwana Mohamed Khamis Mussa Baucha, yeye atuambie mtandao wa 4G ni nini.
Asante Birukia. Zantel tuko hapa leo. Nia na madhumuni ni katika kuimarisha kampuni yetu katika mtandao wa 4G ambao unaenda vizuri katika dunia. Zantel tulianza na mtandao unaoitwa au unaojulikana kama 2G tukiwa na asilimia 84 ya watumiaji. Baada ya hapo tukaongeza nguvu kwenda 3G ambayo tulikuwa na karibu asilimia 81 ya watumiaji. Ni mwaka jana tu ambapo mwaka 2020 tulianza 4G kwa asilimia 45 ya watumiaji, na mpaka kufika mwezi huu wa 2021 tuko katika kukamilisha awamu ya kwanza. Lakini hapo hatujamaliza na bado tuko tunaendelea. Madhumuni makubwa ya kuwepo hapa leo ni kuhakikisha kuwa sisi tunaendelea kuimarisha hii mitandao hasa wa 4G, na ndo kwa maana leo tumekuja hapa kuizindua rasmi kampeni ambayo tutaelezea maana yake hasa, ambayo jina la kampeni hii ni PasuaAnga Kizantel 4G, na hayo ndio madhumuni ya leo hapa kuwepo Zantel.
PasuaAnga Kizantel 4G. Hii ni kampeni ambayo kama tulivyomsikia Bwana Mohamed Khamis Mussa kwamba inazinduliwa leo, Pasua Anga. Maana ya pasua anga mimi ninavyofahamu ni kwamba yani jiachie, nenda umbali unaotaka, usione kama vile anga inakuzuia. Niko sahihi?
Kabisa, kwa sababu mitandao yote inatumia anga. Ukiondoka juu ya ardhi umeanza anga. Anga haina kipimo wala haina mwisho. Kwa hivyo sisi Zantel tumeamua kupasua anga kwa kutumia huo mtandao wa 4G, na madhumuni makubwa ni kutoa elimu kwa watumiaji.
Kabla sijamkaribisha mkurugenzi wa mawasiliano kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, labda naomba utuambie kuelimisha mtumiaji wa Zantel ama mtumiaji wa huduma hii, mtandao huu wa Zantel 4G, unamuelimisha afanye nini? Pasua Anga itamfanya yeye aelimike kiasi gani? Inamsaidiaje kupasua anga Kizantel 4G kuweza kuchochea uchumi ama kuchochea maendeleo yake? Mr. Baucha.
La kwanza ni kumwezesha kila mtu katika nchi hii ya Zanzibar kuweza kujiendeleza yeye, na akiendelea yeye manake kaendeleza nchi. Na mfano mzuri tumeanza na katika kutumia 4G katika kupata huduma kiganjani mwako. Mfano, unaweza kununua tiketi za meli kwenye kiganja, unaweza kuuza bidhaa. Tayari watu wanatumia mtandao katika kujisomeshea wenyewe, na hii ndiyo dhana kubwa ya Pasua Anga.
Sasa sisi nia yetu kubwa ni kuwa watu tumekuja kugundua elimu yao ya matumizi ya mtandao wa internet iko duni, na sisi tunataka kuondoa uduni huo, kuhakikisha watumiaji wa internet kwa kupitia mtandao wa 4G wa Zantel wanaelimika, wanajiendeleza na wanaendeleza nchi kwa ujumla.
Asante sana. Mkurugenzi wa mawasiliano Dr. Mzee Suleiman. Bwana Mohamed Khamis Mussa yeye ametuambia kwamba nia ya mtandao ama mtandao wa 4G wa Zantel ni kumuelimisha na hatimaye kumwezesha Mzanzibari mmoja mmoja kuweza kujikwamua kiuchumi. Katika hilo, mtandao huu wa 4G unaona unaweza kusaidia vipi maendeleo ya nchi kwa ujumla, kwa sababu hivi sasa tuko katika ile sera ya maendeleo ya blue?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli alichosema mkuu wa Zantel hapa Zanzibar kwamba 4G imekuja wakati mwafaka kwa sababu tunaenda kwenye uchumi wa kidijitali. Na kama unavyofahamu kwamba uchumi wa kidijitali peke yake lazima uwe na nyenzo. Na nyenzo yenyewe ni hiyo 4G. Kwa sababu gani nikasema hiyo ni nyenzo? Kwa sababu infrastructure au miundombinu ndio inamfanya mtu aweze kufikia yale malengo ambayo anataka kuyafanya. Na katika huu uchumi wa blue, kama unavyofahamu kwamba sasa hivi ni uchumi wa blue, kila nchi ambazo zile zina bahari au ziko kwenye coastline, uchumi wa blue ndio uchumi ambao ulikuwa unaonekana sustainable au ndio endelevu. Kama unavyofahamu kwamba uchumi wa ardhini tayari tumeshauona scope yake au sehemu yake, lakini sasa tunataka kwenda kwenye uchumi wa blue. Kwa hiyo na huwezi kuwa na sustainable au uchumi endelevu kama hujatumia technology. Hivyo basi technology, ubunifu na matumizi ya rasilimali za baharini ambayo ndio uchumi wa blue, basi utajikuta wewe unaendelea, unaongeza kipato chako na nchi kwa ujumla inaongeza kipato. Tunaweza kuondosha umaskini kwa kuweka vitu hivi sambamba. Lakini kama ukisema uchumi wa blue tu peke yake bila technology, bila ubunifu, nadhani hata hiyo bahari haitokuwa salama. Kwa mfano mwingine naweza nikakupa, ukitaka kwenda katika marine transportation.
Sawa sawa.
Sasa ukiwa unafanya marine transportation lazima utakuwa na watu na kwenye ule usafiri unaofanya. Sasa watu wakiwa siku tatu siku nne wakiwa baharini, kama hawezi kuangalia familia zao kwa kutumia mawasiliano, hawezi kufanya biashara zao kwa kutumia mawasiliano, itakuwa sio sustainable tunaikusudia. Vile vile mfano wa pili naweza nikakupa kwamba 70% ya mizigo duniani inasafirishwa na meli, na 90% ya hiyo mizigo inapelekwa katika nchi tofauti. Sasa unapotaka kufika katika kila nchi lazima kwanza uambie kwamba mimi nina mizigo, nitafika time fulani na kwa wakati fulani, na vile vile nahitaji service ya aina fulani. Bila mawasiliano hivyo huwezi kuvifanya. Kwa hiyo uchumi wa bluu pamoja na uchumi wa kidijitali, basi nyie mnaweza mkafika au mkaongeza mapato kwa nchi yenu haraka zaidi.
Sawa. Asante sana. Aha, kwa kawaida tumeambiwa kwamba mtandao wa 4G una kasi zaidi ya mitandao iliyotangulia, na nafikiri sasa hivi dunia inakwenda mbele zaidi ya 4G. Naamini na sisi baadaye tutafika huko. Zantel ili kuwafikia Wazanzibari Zanzibar yote inahitaji ushirikiano na serikali. Labda unaweza ukaniambia kwamba jitihada gani ambazo serikali inafanya ili kuhakikisha kwamba mtandao huu wa 4G kama ulivyokuwa mtandao wa 2G unawafikia Wazanzibari visiwa vyote viwili mpaka vijijini. Mnasaidiana vipi na Zantel kuhakikisha kwamba mtandao huu unafika?
Asante ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu wajibu wa serikali kwanza kuweka mazingira wezeshi kwa makampuni yetu haya ya simu, na mazingira wezeshi kuweka sera, na mazingira wezeshi kuondosha ule ukiritimba ambao ulikuwepo. Hayo pia tunahakikisha serikali ifanye. Lakini isitoshe, kama unavyofahamu kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejitahidi pakubwa na sasa hivi inaendelea, imesambaza mkonga katika wilaya zote. Na huko mkonga wa mawasiliano tumeanza kwa kujenga networking tunaita backbone network, alafu tukajenga access network. Kwa hiyo hii access network ambayo iko huko vijijini au iko katika wilaya inamfanya Zantel Ni urahisi zaidi baadaye na yeye kuinvest kwenye kujenga hiyo miundombinu ya kuweza kuconnect au kuunganisha base station zake, atatumia miundombinu ya serikali. Kwa hiyo itakuwa ni haraka kufikisha hiyo 4G mpaka kule katika maeneo ambayo ya kijijini. Sasa hapo serikali itapokuwa imeona hivyo, basi itakuwa wananchi wetu wako katika miundombinu bora na vile vile wanaweza wakafanya lolote kwa kupitia hiyo 4G. Nadhani serikali inajitahidi na inaendelea kujitahidi. Sasa ilichobakia labda ni kitu cha kuweza labda kuwa na international gateway yetu yenyewe ili zile gharama za internet zikishuka, na vile vile kuongeza miundombinu iwe robust au iwe kamili zaidi. Kwa mfano tumeunga mkongo wetu wa mawasiliano na ule wa Tanga ambao wa Tanzania bara, alafu vile vile tumeunga mkongo na Tanga. Kwa hiyo unajikuta serikali inafanya ile misehemu ambayo za kuweza kuwafanya Zantel wakimbie haraka wakitaka zile huduma za mkonga zipatikane na wao waitumie teknoloji, kwa sababu yeye Zantel anakwenda mpaka kwa mlaji zaidi, lakini serikali inakuwa kama na bomba kubwa. Lakini ukiwa na bomba kubwa peke yake, kwa sababu mlaji hawezi akalitumia bomba kubwa. Kwa hiyo serikali inawezesha Zantel kuweza kumfikia mteja wa kawaida.
Asante sana. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa serikali na Zantel tunaamini wateja ama Wazanzibari na watumiaji wa simu za mkononi pamoja na mtandao wa internet, maisha yao yatakuwa rahisi zaidi hivi punde. Pasua anga Zantel 4G zaidi ili uweze kujiletea kiuchumi wewe pamoja na taifa kwa ujumla. Tupate mapumziko mafupi kwa ajili ya tangazo, tuone ni jinsi gani mtu anaweza akapasua anga hatimaye kujiletea maendeleo.
Kila kitu kinawezekana. Uwezo unao kiganjani. Fanya mapya, fanya Zantel 4G.
Asante sana. Tumeona ni jinsi ambavyo Zantel 4G inaweza kumwezesha mtumiaji kuweza kujiendeleza. Kwanza amesoma, halafu ameweza kutengeneza kitu na hatimaye ameweza kujinyanyua kiuchumi zaidi. Nikirudi kwa upande wa Bi Zuena, wewe umekuwa ni mtumiaji wa mtandao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba biashara yako inashamiri. Labda tuanze kwanza, utuambie unafanya biashara gani na mtandao wa internet umekusaidiaje kufika hapa ulipo kuanzia ulipoanza biashara yako.
Okay, mi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha mimi kwa kazi za mkono. Kwa hiyo natengeneza sabuni, natengeneza perfume, natengeneza lotion, natengeneza buyu za embe na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo najitengeneza na kujishughulisha mimi mwenyewe. Natumia mtandao kwa kuuza, yani nilikuwa natumia kuuza hivi hivi kawaida, natoka kwenye matamasha najitangaza, lakini gundua kwamba huu mtandao unaweza kutumia kwa manufaa yangu mwenyewe na kuongeza kipato kutoka pale nilipo na wapi nipo. Kwa hiyo kama mfano na Instagram, natumia kwenye Instagram, kwa hiyo niko kwenye page tofauti tofauti. Ile ni kwa ajili ya kujinyanyua na sitaweza kutumia mtandao kwa njia mbovu, kwa sababu kuna watu wanatumia mtandao kwa vitu ambavyo havina faida na wao. Lakini huu mtandao ukiangalia, kumbe tunaweza kutoka kule tulipokuwepo tukaenda kwenye vitu vingine vikubwa kabisa kwenye uchumi wa blue ambao tunaelekea nao. Kwa hiyo nawahusia kwanza watu wote watumie kwanza mtandao wa 4G ambao PasuaAnga, ambao ni mimi mwenyewe binafsi umeninufaisha, na nilipokuwa sipo nilipo.
Kwa hiyo nawashauri na wengine wote watumie huku, waje huku, waache yale itikadi kwamba mimi mtandao nijiposti nimeenda harusini, nijiposti nimefika hivi. Kwa nini usitumie wewe kama ni mjasiriamali ama ni mtu yote mfanya biashara ukatumia ule mtandao wako kwa kuwekeza au kufanya kitu ambacho maendeleo, ukapata wewe income ambayo inaweza kukusaidia wewe kwa kupitia huu mtandao ambao ni shilingi 1000 za kununua MB tuseme, lakini wewe ukakuingizia zaidi ya 1 million kwa ile shilingi 1000 yako. Kwa nini tusitumie njia sahihi tukaenda kwingine? Kwa hiyo nawashauri pia waingie huku kutumia au wajaribu kutumia mtandao kwa njia nyingine nzuri zaidi kuliko hii njia ambazo sizo za kimaendeleo.
Asante sana Bi Zuena, anasema kwamba amekwisha ongeza wigo wa wateja wake kwa kutumia mtandao. Instagram anaitumia ipasavyo, labda na Facebook au na mitandao mingine ya kijamii, WhatsApp pia unatumia.
Yes, hiyo ndio iko yani.
Anakuwa anatangaza biashara yake. Kwa hiyo mtandao wa 4G unaweza kukusaidia kwa kutangaza kile unachokifanya. Nia na madhumuni ya kuandaa kipindi ama nia na madhumuni ya kutengeneza bidhaa zako kuzitangaza kwa mtandao wa 4G ni kuwafikia wafanyabiashara ama wateja wako kwa haraka zaidi. Kwa sababu unapotengeneza bidhaa halafu unakaa nayo bila kuitangaza, ina maana unaweza usiwafikie wateja wako kwa haraka. Basi mkuu wa Zantel Zanzibar, naomba nikuulize kitu kimoja. Moja ya changamoto kubwa sana tulionayo ni gharama kwa watumiaji wa simu. Zantel tumefanya ama Zantel mmetuletea, mmetufanyia jitihada gani ya kuhakikisha kwamba watu wa kaliba zote wanaweza kutumia mtandao wa 4G?
Asante Rukia. Kwa kweli huwezi kumpa mtu gari ukamwambia inakwenda spidi kubwa bila yule mtu kwanza kuwa na leseni, kujua kujifundisha gari na kujua anakotaka kwenda. Mtandao wa internet tunajigamba wa 4G kuwa una spidi kubwa, lakini hutoweza kuutumia mpaka uwe na aina fulani za simu ambazo zina uwezo wa ule 4G. Sasa simu zenye uwezo wa 4G ni hizi zinaitwa smartphone, na uwe na ujuzi wa namna ya kuitumia ile smartphone. Changamoto inakuja, smartphone miaka miwili mitatu ya nyuma ilikuwa na gharama kubwa sana, lakini kila miaka ikenda gharama zinashuka. Zantel tuliliona hilo na tukaona hatuwezi kuweka 4G watu wakawa wanatumia simu za 2G, itakuwa hakuna faida. Kwa hivyo imejaribu kuja na kuuza simu ambazo ni za gharama ya chini au bei nafuu kwa mifumo miwili. Mfumo mmoja ni kuiuza ile simu kwa shilingi 39,999 ambayo unainunua na ina uwezo ule ule wa 4G na unaweza ukapata taarifa zote. Lakini mfumo wa pili, baada ya kuanza hilo, tukagundua bado watu wanasuasua. Kwa hivyo tukaja na mfumo wa kudunduliza pesa au tunaita haba na haba, kuwa unaweza ukalipa 500, ukalipa 1000, unadunduliza kidogo kidogo mpaka zikifika 39,999 unapigiwa simu uje uchukue simu yako. Kwa hivyo hiyo ndiyo mikakati ambayo tunaifanya kuhakikisha kuwa watu wanaweza kutumia huu mtandao wa 4G, sio kuwapa tu na kuwaelezea, lakini waweze kuutumia ili waweze kufaidika kama mfanya biashara tuliokuja naye hapa alivyosema, kuweza kutangaza biashara zake, kuweza kusoma mitandaoni. Najua watu mia wamefanya mpaka masters kwa kutumia mtandao. Wameweza skuli sasa hivi kuna smart blackboard ambazo zitakuwa zinatumia 4G. Unaweza ukamfundisha mtu kwa kila aina ya masomo, ukaweza ukayashusha, au kwa Kiswahili cha siku hizi ukayapakua kwenye blackboard lile na ukaweza ukaonyesha wanafunzi.
Asante sana. Kwa hiyo PasuaAnga Zantel 4G kwa ufupi ninaweza nikasema kwamba inafundisha, unaweza kutengeneza kitu kutoka kwenye ile kwa kujifunza kupitia mtandao huo wa 4G kwa kutumia site tofauti tofauti, na pia unaweza ukajiwezesha.
Ndio.
Kufundisha, kutengeneza na kujiwezesha, unapasua anga Zantel 4G zaidi. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mkurugenzi wa mawasiliano, mimi bado narudi kwako.
Asante.
Mtu anajifunza, mtu anatengeneza, mtu anajiwezesha. Kuna fursa gani ambazo watu wanaweza kuona kwamba au kuzitumia kupitia mtandao wa 4G hasa huu wa Zantel kwa hapa visiwani ili kujikwamua kiuchumi? Labda serikalini, kwa sababu huwa mna tuseme strategy ya mwaka kwamba tunaangalia wananchi tunawapeleka hapa na hapa, labda fursa ambazo zinaweza zikawasaidia watumiaji wa Zantel 4G.
Asante ndugu mtangazaji, kwamba fursa ziko nyingi, fursa ziko ndani ya serikali na nyingine ziko nje ya serikali. Na fursa hizi haswa zinatokana na ubunifu. Kama unavyofahamu kwamba dunia ya leo inahitaji ubunifu ili maisha yaende, na ubunifu huo unakuja kwamba kwa wale ambao wenye uwezo wa kutumia 4G, kwa sababu hii 4G kama nilivyosema kwamba ni nyenzo, yani ni enabler, inakufanya wewe ufanye kitu fulani, na ukiwa na uwezo wa kuwa na 4G basi unaweza ukafanya vitu vingi. Kwa mfano, unaweza ukapata elimu online kwa sababu unapata zile real time, yani unaweza kuongea na mwalimu wako kwa wakati huo na mwalimu wako ukamsikia vizuri, ukapata lecture. Na fursa nyingine unaweza vile vile afya, ukawa wewe hapa Tanzania lakini ukapata maelekezo ya daktari aliokuwa Amerika, ukiwa wewe uko Tanzania ukapata maelekezo ya daktari aliokuwa India. Lakini kwa sababu vile vile unaweza vile vile ukachukuliwa vipimo, kwa sababu uwezo wa 4G kama alivyosema mkuu wa Zantel kwamba ina kasi kubwa. Hii kasi ni nini? Hii kasi inatokana na ile teknoloji iliyokuwa ipo, kwa sababu ile ni aina ya teknoloji inaitwa long term, ni LTE, yani evolution.
LTE.
Tumeanza kwenye 2G, 3G, sasa tuko kwenye 4G. Lakini 4G inakufanya vile vile kupata entertainment, yani kupata kuona movie. Siku hizi huna haja ya kwenda sinema tena. Unaweza kumuona Amita unaweza kumuona Amita, unaweza kumuona, yani ni vitu. Kwa mfano sasa hivi watu wanaangalia mpira kwenye visimu vyao.
Sasa.
Kwa mfano kama juzi mpira wa Simba alicheza Sudani, mimi sikuenda kwenye TV, nimekaa nyumbani basi naangalia tu mpira kwenye simu. Kwa hiyo na ambayo ni real time, ambaye hii real time imetokana na nini? Imetokana na uwezo wa 4G, inakuwezesha wewe kwa sababu ile latency inakuwa ndogo, kwa hiyo huwezi kugandaganda, kwa hiyo kitu kinaenda moja kwa moja. Kwa hiyo fursa ziko nyingi tu, fursa za kiafya, fursa za kielimu, fursa za kijamii. Kwa hiyo zote hizo inategemea na ubunifu wako uliokuwa na. Asante sana.
Asante sana, nimefurahi sana kwa sababu sasa hivi mgonjwa yuko ICU, lakini labda tuseme mkuu wa kitengo labda yuko Spain, labda huko kwenye warsha, anaweza moja kwa moja watu wakawasiliana naye huko akaendelea kumtibu mgonjwa akiwa ICU. PasuaAnga Zantel 4G zaidi. Tuangalie tena ni jinsi gani ambavyo hii Zantel 4G inamsaidia Mzanzibari, inamsaidia mtumiaji wa Zantel 4G kuweza kufanikisha kujiwezesha kimaisha.
Kila kitu kinawezekana. Uwezo unao kiganjani. Fanya mapya, fanya Zantel 4G.
Bi Zuena, kila ninapotoka kwenye tangazo nakuja kwako kwa sababu nikiangalia lile tangazo linavyorushwa, jinsi mtu ambavyo ameweza kutengeneza kitu chake hicho, jinsi lilivyoingia barabarani, biashara yake inavyokuwa, inanifanya nikukumbuke wewe. Umekuwa ukiendesha biashara hii ya mtandaoni kwa sasa hivi una muda gani?
Sasa hivi naendesha biashara mtandaoni almost na 1 year.
Na biashara yako halisi ilianza ukiwa na yani muda gani nyuma kabla hujaanza huu?
Miaka miwili nyuma. I mean, toka nianze biashara na miaka 4. Kwa hiyo toka nitumie mtandao na kuona faida mtandao miaka miwili hii iliyopita kuanzia 20, I mean 2019 mpaka 20, I mean 19 mpaka 21 hii sasa hivi tuko na years.
Okay. Sasa nakuuliza maswali ya haraka haraka, nataka kuona ni jinsi gani ambavyo hata mimi nikiamua kuingia kwenye biashara ya mtandao huu nione nitakuza vipi wateja wangu. Sio lazima unipe hesabu kamili, kabla hujaingia kwenye biashara ya mtandao kwa kujikutangaza kupitia mtandao wa 4G, ulikuwa una wateja tuseme roughly kiasi gani, na baada ya kuingia kutangaza biashara yako kwenye internet umeongeza wateja kiasi gani?
Yaani naweza kusema kwamba nilipokuwa kabla siko kwenye mitandao nilikuwa na wateja wangu wale ambao walinizunguka tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda tuseme labda 20%. Lakini sasa hivi toka niingia kwenye mtandao na asilimia over 100, kwa sababu yani ile mtandao inaniwezesha kujua ulimwengu mzima kunifahamu na kunijua na kuweza kupata wateja tofauti tofauti.
Nikiamini kwamba unatumia internet 4G kutangaza biashara yako, lakini pia mtandao huu huu unatumia kwa malipo na unapata matatizo ama wakati watu wanakulipia hakuna anayekudanganya nimetuma alafu kumbe yani iko sawa sawa, iko smooth.
Ndio. Yes. Kwa upande wa malipo iko sawa. Yaani mteja kama atanitumia pesa ataingia kwenye hizi pesa atakuja. Sema sometimes natokezea tu kitu kidogo, lakini pia nashukuru Zantel naweza kufanya transaction labda pesa ikaja kidogo ikagoma, ikaambia labda mtandao kidogo unasumbua. Lakini by the way nikiwapigia simu definitely wanachukua ile tatizo kulitatua mara moja manake. Kwa baada kwa maana masaa 24 basi kweli pesa yangu basi 24 inaingia, yani inarudi tena. Kwa hiyo wanajitahidi kwa upande wa matatizo. Changamoto zipo ndogo ndogo, kwa mfano kama labda internet pesa sometimes inakuwa slow labda kwa sababu ya mawingu, mvua, labda hali ya hewa. Kwa hiyo si tatizo lao, lakini ukiwapigia tatizo pia wanajitahidi kurekebisha. Kwa hiyo tuendelea na biashara kama kawaida.
Aha. Sawa sawa, basi ni vizuri. Na nikirudi kwa Bwana Mohamed Khamis Mussa, mtandao wa 4G uko maeneo gani? Umetandaa kiasi gani? Kwa sababu tunaposema mtandao wa 4G, una mtandao wa kasi nini, lazima mtazamaji wetu ajue mimi hapa nilipo ninaupata au nisubiri kiasi gani, umetandaa kiasi gani kunifikia mimi?
Asante Birukia. Lakini kabla sijajibu swali hilo, mkurugenzi hapa wa mawasiliano alizungumza kuhusu uchumi wa bluu, na ukiangalia anga au mbingu ni bluu, na sisi tunasema tunapasua anga.
Kwa hiyo tunaipasua.
Kwa hivyo tuna nia na madhumuni ni kuelekea huko kwenye uchumi wa bluu, na bluu sio kama imepakwa rangi, ile ni teknoloji. Bahari ni bluu, ukienda ukaiteka haiko rangi ya bluu. Ni teknoloji ya light, mwangaza una reflect vipi, halafu unakuja unaiona bluu. Ni bahari na anga za zote bluu. Na nafikiri hapo ndipo alipokusudia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mwinyi kusema bluu ni kuwa ule uchumi uhakikishe pia unakwenda na teknoloji, kwa sababu ile bluu ni teknoloji tupu. Kwa hivyo sisi tunaposema PasuaAnga ni tunaelekea huko kwenye bluu. Nikijibu swali lako, kwa hivyo naunganisha na swali lako, ni kuwa tunajitahidi sasa hivi karibu 86% ya Zanzibar yote tuna mtandao wa 3G. Nikisema Zanzibar nakusudia Unguja na Pemba.
Na Pemba.
Lakini 4G internet ni tunaelekea kutaka kufikia 65%. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kila pembe ya visiwa vya Unguja na Pemba vinatawaliwa na mtandao huu wa 4G ili kuweza kuwawezesha watu kama kina Bi Zuena kuweza kufanya biashara zao. Lakini sio hilo tu, wapo kina Bi Zuena, wapo watu wanafanya kazi hasa baada ya hili janga la ugonjwa lililoingia duniani. Sasa hivi kuna application inaitwa Zoom.
Sawa sawa.
Mnafanya mikutano bila kukutana.
Na kufanya mkutano bila kukutana, maanake mnakuwa nyumbani, kila mmoja na kompyuta yake, mnafanya mikutano na mnajenga sera, mnatengeneza mikakati kwa kutumia kompyuta ambayo lazima iwe na kwenda na kasi ya 4G. Kwa hivyo sisi tunahakikisha kuwa huko mbele tutaziweka visiwa vya Zanzibar, Unguja na Pemba viwe vinakwenda sambamba na teknoloji katika ulimwengu wa 4G.
Asante sana. Naomba niwapeni sekunde moja moja kwa haraka haraka, nikianza na mkurugenzi wa mawasiliano, utuambie nini matarajio yako kwa kufunga kipindi chetu.
Matarajio yangu kwamba kama Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi alivyosema kwamba anahitaji kwa Zanzibar kuiona kwamba ipo katika digital society au digital economic. Kwa maana hiyo mimi naona kwamba Zanzibar hatuko mbali kwa sababu kilichobakia ni kitu kimoja tu sasa hivi. Infrastructure tunayo ya kutosha sana na inawezesha kufanya kila kitu. Iliyobakia sasa hivi ni elimu, na kama unavyofahamu tumeshaanza kujenga community center katika kila wilaya. Tunayo vituo 10 na lengo kufika mpaka shehia hizi community center kutoa elimu.
Unawaambia nini watumiaji wengine wa mtandao, Bi Zuena?
Nawaambia waamkwe, kama pia Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ambao yuko tayari kutunyanyua. Kwa hiyo naomba watumie fursa hii pia 4G kwa ajili ya kujiwezesha wao wenyewe binafsi, na tunaonekana na tutazidi kuonekana.
Na asante sana. Na Mr. Baucha, malizia kwa sekunde moja. Najua wewe unajua timing.
Serikali, wateja wakubwa, wateja wadogo, mkae nyote mkijua kuwa 4G inakuja, itakuwepo kila pembe. Kwa hivyo cha msingi ni elimu. Asante.
Asante sana, asante sana. Tunatamani kuongea sana lakini bahati mbaya muda wetu ni mdogo. Sisi tunasema PasuaAnga Zantel 4G zaidi. Tunawaomba muendelee kutumia mtandao kwa manufaa ya kujielimisha, kujiwezesha na hata kwa burudani. Asanteni sana.
Kila kitu kinawezekana. Uwezo unao kiganjani. Fanya mapya, fanya Zantel 4G.